Naomba sana kwenye halmashauri zetu wataalamu wapo, tunaomba mwafundishe vizuri hao wataalamu, mwaelekeze vizuri hao wataalamu, ili na wao waje kwenye jamii inayozunguka maeneo haya, kwa sababu wao ndo wako karibu, ni rahisi zaidi. Pale wanapokwama watawashirikisha kwamba hapa tumekwama, lakini na wao waanze kwanza kusimamia haya kwa utaratibu na maelekezo mazuri ya kitaalamu ambayo nyie mtawapa. Kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais wetu ni mwanamazingira mzuri sana na ni miongoni mwa vitu ambavyo anavipigania sana kuhakikisha mazingira yanakuwa safi, salama na yenye tija kwa Watanzania wote. Hili ni jambo kubwa limefanyika na ni moja ya njia ya kumuunga mkono kufikia yale malengo yake, Tanzania ya kijani, lakini Tanzania yenye manufaa kwa Watanzania.
Nyasi bahari pamoja na mikoko na matumbawe vinafanya kazi ambazo huwa zinalingana za kusababisha kulea watoto wa samaki na kuwafanya wale watoto wa samaki wakishakuwa wakubwa vizuri waweze kwenda kwenye maji makubwa, wakue kule na waweze kuzaliwa. Hivyo basi inachangia katika kipato cha wavuvi. Lakini kutokana na kwamba zinapatikana chini ya maji hazionekani, wengi hawazifahamu, lakini pia hawajui ule umuhimu wake. Kwa hiyo hata ukisikia watu wanatunza, utasikia wanatunza matumbawe, wanatunza mikoko, lakini nyasi bahari wanaona kama zimeachwa hapo katikati. Na nyasi bahari kwa kweli, matope yakitoka huko nchi kavu huwa yanaishia kwenye nyasi bahari, yanachujwa.
Wananchi wa eneo linalotuzunguka na kama viongozi wa BMU basi tunaahidi kwamba tutalisimamia zoezi hili na tutalinda maeneo yote ambayo nyasi bahari zinapandwa kwa sasa na zile zilizopo tangu zamani. Na mwisho kabisa tunapenda kumshukuru mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Fatuma Almasi Nyangasa kwa kuweza kutunga mkono katika swala hili.